Chochote. Atafsiri uongo, sio kwenye mambo ya tiba zake huko anayosomaga somaga huko, si vitu gani, adanganya watu falsafa zake. Kama ajua Kiarabu na asoma Kiarabu vile, wallahi hajui kitu bwana, ni mtupu, sifrul yadain. Sasa hapa alikuwa anazungumza katika mazungumzo yake aliyokuwa akisoma kitabu hicho, anasema katika mambo ambayo wanayo hawa Ansaru Sunna katika uwezo wao walionao, akazungumza bwana Abu Muadh akasema wa ghairi dhalika min at-tawam. Bwana Yusuf bin Diwan kwa namna asivyojua Kiarabu na kujitiatia anajua Kiarabu, akatafsiri akasema hivi
wa ghairi dhalika min at-tawam, na tofauti na hivyo kupitia katika miradi yao ya aina mbalimbali.
Bwana Yusuf bin Diwani, watutia aibu bwana, wawatia aibu wenzako, waonesha udhaifu wako. Ikiwa mko hivyo basi ni mtihani mzito sana. Eti wa ghairi dhalika min at-tawam, sababu imetokea huko nyuma ya ibara, anasema na tofauti na hivyo kupitia katika miradi yao mbalimbali. Kweli at-tawam ni miradi? Nani kakufundisha Kiarabu hiki? Wewe Yusufu Diwani. Wewe bwana Yusufu Diwani, wewe Kiarabu cha wapi hicho kwamba at-tawam ni miradi? Kwa ufupi, Yusuf bin Diwani anatakiwa asikitikiwe sana na uzee wake, kwa sababu ni mzee asiyekuwa na busara. Na nilikuwa nataja sana maneno ambayo napenda kuyakariri ambayo yamenukuliwa kutoka kwa Zuhair ibn Abi Sulma aliposema inna safaha ash-shaykhi la hilma ba'dahu, inna safaha ash-shaykhi la hilma ba'dahu. Kwa hakika maneno haya yanamfaa sana Yusuf Diwani. Hakika upumbavu wa mtu mzima, upumbavu wa mzee, hakuna busara baada yake. Yaani ukiona mzee ana upumbavu, basi ujue hawezi kuwa na busara baada ya hapo, kwa sababu ashafikia uzee na kila anavyokwenda upumbavu unazidi. Lakini kinyume chake ni kwamba upumbavu wa kijana huenda baadaye akajirekebisha, akashukashukwa huku na akaengwaengwa, bana kijana cha ujinga, utapotea, hii njia sio sawa. Lakini mzee ukimwambia ndo aona wamtukana, msema vibaya, huna adabu wewe. Sasa ndo bwana Yusuf bin Diwani hana busara baada ya hapo. Nasallallahu yahdiyahu ila siratin mustaqim. Neno at-tawam jamu yake ni jamu ya at-tamma, at-tammatu kama ilivyokuja kwenye Qur'an, fa idha ja'at at-tammatu al-kubra, ambayo jamu yake ni tawam, at-tawam. Hiyo ndo at-tawam, maana yake ni mabalaa makubwa, majanga, kama alivyosema Allah, fa idha ja'at at-tammatu al-kubra, pindi litapokuja balaa kubwa, nayo ni kiyama. Kiyama kile kikubwa kitaposimama kiyama, ndo Allah akaita balaa kubwa. Kwa hiyo tawam ni jamu ya neno tamma. Ewe bwana Yusuf bin Diwani, nilikwambia siku moja kwamba utakuwa tunakurudisha darasani siku moja moja ili urudishe vile ulivyovipoteza katika maalumati, kwa sababu huna adabu hata kidogo, unatukana Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo tunaona katika ibara hii aliyoleta Yusuf bin Diwani kwa kuisoma kutoka kwa Abu Muadh, wa ghairi dhalika min at-tawam, maana yake na yasiyokuwa hayo katika majanga yao waliokuwa nayo hao Ansaru Sunna, kwa sababu ametaja majanga yao ya kukusanya mali, kushusha na mambo mbalimbali, kisha sema wa ghairi dhalika min at-tawam, na mengineyo yasiyokuwa hayo katika mabalaa waliokuwa nayo hao Ansaru Sunna. Ewe bwana Yusuf bin Diwani, acha kujichanganya. Sehemu nyingine, sehemu ya tatu katika makosa yake, amemtaja mtu mmoja katika hao mahizbi waliotajwa, kisha akasema Abu Muadhi anamtaja wasifu wake huyu bwana, akasema
wa huwa kharijul jami'ati al-islamiyya.
Hebu bwana Yusuf bin Diwani, watia aibu wewe, eti wa huwa kharijul jami'ati al-islamiyya. Sio khariju, kwanza hicho Kiarabu hakipo. Wewe unavitoa wapi Viarabu hivyo? Viarabu vya kiganga bana. Sawa sawa, wa huwa khiriju, wa huwa khiriju ala wazni fi'ilu, sio khariju. Kwa wa huwa khiriju aljami'ati alislamiyya, hivyo ndivyo alivyokusudia Abu Muadhi, na ndiyo Kiarabu fasaha.
Wewe hiyo maana ya neno khariju hata ujifikirii bana, sijui huyu bana atumiaje hata akili kwenye kuzungumza. Basi hicho Kiarabu cha kubambana ulichonacho kufikiri kwamba neno khariju halipo kwenye Kiarabu. Khariju maana yake nini sasa? Yaani ukisema khariju maana yake nini? Yeye anakusudia khiriju, lakini kwa sababu hicho kitabu anachokisoma Yusuf Diwani hakina shakli cha mtia matatizo huyo, lakini afosi kwa sababu ataka uhasidi wake aupitishe dhidi ya masala, akisoma hivyo hivyo. Huyu bwana mshipa wa aibu hana hata chembe, hana mshipa wa aibu hata kidogo. Ajua kwamba nitajibiwa na huu pumbavu nilioleta nitajibiwa, lakini aja hivyo hivyo kwa sababu anajua kuna wajinga watakayemsupport. Sasa tutakukata mzizi wako. Faqutu adabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo sawa sawa ni wa huwa khiriju aljami'ati alislamiyya. Hebu msikilizeni uwezo wake na utoporo aliokuwa nao huyu bwana.
Wa huwa khariju aljami'ati alislamiyya, naye ni mkufunzi. Yani maana yake huyu ni mtu ambaye amegraduate katika chuo kikuu cha Kiislamu.
Bila shaka mmemsikia na majibu yake tushampa kwamba sawa sawa hapa ni khiriju, sio khariju. Hiyo khariju hicho Kiarabu cha uganga hicho hakipo kwenye Kiarabu wala Waarabu hawakijui. Kwa hiyo kusema wa huwa khariju aljami'ati alislamiyya, Waarabu wote watashika midomo hivi wakushangae, huwe wewe Mwarabu wa wapi wewe, umetokea nchi gani wewe? Sehemu ya nne katika utoporo aliyokuwa nao huyu bwana na namna anavyopuyanga Kiarabu, anasema hivi katika kumsifia huyo huyo bwana huyo hizbi huyo wa Dar es Salaam, alipokuwa akitoa wasifu wake huyo Abu Muadh hadana Allah wa iyyah, akasema wa huwa shabihun ami. Yeye Yusuf Diwani asema wa huwa shabihun ami, wa huwa shabihun ami.
Wa huwa min awwali ad-daf'i al-mutakharrijina minha wa huwa shibhu ami, wa huwa shibhu ami, wa huwa shibhu ami.
Kwanza Yusufu Diwani akankueleze kwamba hiyo haisomu hivyo sawa sawa, ni wa huwa shabihun ami, wa huwa shabihun ami. Hiyo mimu ina shadda. Hilo la kwanza. La pili, tafsiri yako uliyoileta haipo. Yeye akasema hivi katika tafsiri kwake kutarjama, akasema
Anasema naye huyu ni mtu wa kwanza kabisa katika watu ambao wametakharraj, wamegraduate katika chuo kikuu cha Kiislamu. Wa huwa shibhu ami, hali ya kuwa ni mfano wa kipofu tu.
Kwa hiyo Yusufu Diwani na vituko sana vichekesho katika Kiarabu chako. Eti afanana, eti yeye ni mfano wa kipofu. Hiyo ami akasema eti ni kipofu. Basi ungesema hivi, ungebadilisha wewe mwenyewe kwenye kitabu cha wasoma ukasema wa huwa shabihul a'ma. Ungesema hivyo basi, wa huwa shabihul a'ma, na yeye ni mfano wa kipofu. Lakini wasema ami, ami ni mtu ambaye hajui, yani si mtu wa elimu, kama wanavyosema awamu nas, yani watu wa kawaida wasiojishughulisha na mambo ya kielimu wanaita awamu. Kwa hiyo mtu akiwa mmoja anaita ami, mtu asiyejua kusoma wala kuandika, au mtu asiyejishughulisha na mambo ya kielimu ndiye anaitwa ami. Kwa hiyo ami ni mtu ambaye ni wa kawaida, hajishughulishi na mambo ya kielimu, sio kipofu. Kipofu anaitwa a'ma, al-a'ma. Wewe bwana Yusuf bin Diwani, wewe hicho Kiarabu ulikisomea wapi? Kwa mtu asiyejishughulisha mambo ya kielimu anaitwa amiyu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusuf bin Diwani anapuyanga sana Kiarabu chake cha uongo uongo, atakuwazugazuga watu wasiojua hapo, alimradi tu wahusudu masalafi. Huwa wezi, utakufa na chuki zako, kufa na vichuki vyako hivyo ulivyokuwa navyo katika moyo wako na vifundo vyako. Lakini usalafi huufanyi chochote, wala hao masalafi biidhnillah huwadhuru chochote kwa maneno yako hayo ya chuki na uhasidi. Kisha kosa la tano, bwana Yusuf bin Diwani katika uwezo wake aliyokuwa nao akasema hivi,
fama anintahaina min salati aljum'a.
Na alafu jamaa huyu alivyokuwa jasiri huyu, akizungumza acheka cheka, wachekesha chekesha ovyo ovyo hapo, vicheko vya ovyo ovyo, watu wazima bana wachekesha chekesha ovyo ovyo hapo kwenye mtandao, alafu aona apatia. Alafu na huyu bumbumbu huyu mwenzake huyu kibaraka wake huyu Hussein bin Diwani asiyejitambua kabisa, huyo ndio yuko usingizini, usingizi mzito kabisa, hana wa kumzindua maskini.
Huyu Yusufu Diwani akilala akasinzia akapoteza network kwenye kusoma kwake, huyu bwana atikisa kichwa tu kama mjusi, tikisa kichwa tu kama ile mjusi kafiri ile ya maporini ile inayotikisa tikisa vichwa vyao, aitikia kama aelewa vizuri vile, kumbe upumbavu mtupu walifishana wale wa jamaa. Hajamaa pumbavu kweli kweli hapa. Eti fama anintahaina min salati aljumua, kisha akatafsiri uongo hapo hapo. Amesoma uongo hapo akatafsiri uongo tena, yani alivyosoma sivyo alivyotafsiri, na wewe usomaji makosa. Kwa hiyo kimekuwa kibaya kipimo na tende zenyewe. Yani wanatolea mfano Waarabu, wanasema msemo wao wanaosema Waarabu ambao umenitoka kwa haraka, lakini wanasema kwamba tende mbovu na kipimo kibovu. Yani mtu anauza tende sokoni zina wadudu, alafu mizani yake ya kupunja, yani badala angalau kilo moja angekuwa apima kilo moja na nusu, akamridhisha mteja, akienda nyumbani akutaza mbovu, lakini anasema mbovu lakini nyingi bana, alhamdulillah. Hapo hapo tende mbovu, alafu kilo moja haijatimia, apunjwa, apewa robo tatu. Sasa wewe sasa utiwe viboko wewe. Yani wapunja kwenye mizani alafu tende zenyewe zina wadudu. Sasa ndio mambo ya Yusufu Diwani. Kiarabu kibovu na tarjama mbovu. Asema
na pindi ambapo tulipomaliza sala ya Ijumaa fi masjidi hii, msikitini kwake, illa waqama sahibu Zubail, bali alisimama mtu mwenye kapo. Tena kapo lenyewe yaduru biha ala nnas, akiwazungushia watu lile kapo, lijamii mal, kwa ajili ya kukusanya hela. Yani hawa watu wana maajabu sana. Eti hatukumaliza sala isipokuwa baada tu ya sala akasimama mtu na kapo lake anapitisha pale kwa ajili ya kukusanya nini?
Hela.
Hela.
Yusufu Diwani sawa sawa ni hivi, faman tahaina min salati aljumua. Na tarjama yake ya sawa sawa ni kusema hivi, hatukumaliza swala yoyote ya Ijumaa, hatukumaliza swala yoyote ya Ijumaa. Ndio maana ikaja mbele yake illa faman tahaina min salati aljumua illa. Ukitaka tarjama yako iwe sawa, ilikuwa useme hivi, lamma ntahaina salata aljumua, lamma ntahaina salata aljumua, pindi tulipomaliza swala ya Ijumaa, na sio faman tahaina salata aljumua au min salati aljumua. Hatukumaliza sawa sawa ni hatukumaliza swala yote ya Ijumaa isipokuwa alisimama mtu mwenye kikapu akawa anazunguka anachukua sadaka, ndio sawa. Lakini fama anintahaina, umetoa wapi Kiarabu hicho? Kiarabu cha uongo uongo na uganga bana hapo tuletee. Acha ushamba kwenye Kiarabu, acha ushamba kwenye dini. Na hiyo ngazi ya ushehe iachie. Wewe sio shekhe, wewe ni mganga, mtu anayefundisha watu kuroga mitandaoni kama tulivyoeleza huko mwanzo. Hizo ndio fani zako, nenda kawadanganye waganga wenzako huko na Kiarabu cha uzushi uzushi na uongo uongo usikilete kwenye kuwasema masalafi, utaumbuka mchana kweupe kama unavyoumbuka hivi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa ndugu zangu Waislamu, mfahamuni huyu tapeli, huyu tapeli Yusufu Diwani anayetaka kuwatapeli dini yenu, mtahadharini sana. Huyu ni mtu al-kadhab, mwongo, al-muftari, mzushi, ad-dallu, mpotevu, al-mudillu, mwenye kuwapoteza watu. Ana sifa nne na zaidi ya hapo. Na makosa niliyomkosoa mimi, nimemkosoa makosa ile ya kawaida tu ambayo kila mtu anayajua, lakini ana mijikosa kibao katika audio yake moja hiyo. Nimeishia sehemu katika makosa yake ili nimuoneshe kwamba wewe ni mweupe alafu wataka kuingia vitani umevaa kikoi bila nguo ya ndani. Sasa angalia wavuliwa nguo kweupe alafu huna pa kujistiri. Acha ujinga katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima moja rekebika au baki kwenye uganga wako huko. Hakuna atakayekushughulikia, tutakushughulikia kwenye kulingania tauhid, kwamba acha uganga kupitia tauhid, kwamba acha kuwapoteza watu katika mambo ya kishirikina. Lakini ukiwagusa masalafi, sisi wallahi hatutokuacha. Muda wa kuwa tunaona kwamba kuna athari fulani unaweza ukaileta katika jamii ya kuwaonesha watu kana kwamba wasema ukweli, kwa sababu kuna watu akili zao zina chuki dhidi ya da'wa hii. Sasa anapotokea mpumbavu kama huyu akazungumza maneno haya ambayo ya kupuyanga haya na kushakiza fitna, kuna watu wajinga wajinga wamfuata na kuona afadhali huyu awaseme, sema kweli kweli, chapa hao. Sasa sisi hatutokuacha biidhnillah. Fa in udtum wa in udtum udna, imma wa imma, kama tunavyosema, ima zangu ama zako. Wewe ukizungumza ukaleta pumba zako mtandaoni, Na mimi nitakuja kusawazisha hizo pumba biidhnillah kwa kuileta haki ili iyeyuke batili yako, na Allah subhanahu wa ta'ala ainusuru dini yake. Allah jalla wa ala na analiweza hili, wadhālika ala Allah yasir. Sasa Yusuf bin Diwani umeshindwa kuleta ushahidi kwamba masalafi eti wanapokea mishahara kutoka Vatican, hilo limekushinda na huliwezi, ukaona utumie uongo uongo wa unda unda uongo. Sasa hicho kipindi chako cha Wahabi mtandaoni hakina thamani na tutakivunja, na ukileta mengine pia tutayavunja na tutachoka katika hilo biidhnillah. Maadamu unazungumza na sisi tutazungumza, na utabaki katika historia kama ilivyo sasa hivi. Watoto mpaka watoto wadogo sasa hivi wakujua kwamba huyu ni mpotevu.